Habari za wakati huu, mfuatiliaji wa PJ Projects, karibu katika kipindi chetu siku ya leo. Na leo hii nitaka kuzungumzia kuhusu swala la kujali kufanya vitu kwa udogo wake huku tukitegemea kuwa na makubwa zaidi. Kwa sababu kuna watu ambao wanawaza makubwa sana na wanataka kuanzia kwenye makubwa, lakini nataka nikwambie tu siri moja kubwa ya mafanikio. Wote wanaoona ni mafanikio duniani wana mawazo makubwa, lakini walianzia kwenye lile lililo dogo. Kwa hiyo huwezi kufikia kitu kikubwa zaidi duniani kama hujaanza kwenye kitu kidogo. Hiyo formula haipo. Na kama utaweza kuanzia basi kwenye kikubwa, basi ni bahati sana, kwa sababu unapoanzia juu, maanake unakuwa huna experience, unakuwa huna uzoefu, unakuwa huna ujuzi wa kufanya kile kitu kwa ukubwa wake. Kwa hiyo hakikisha kama una ndoto kubwa, hakikisha unaanzia chini, hakikisha unafanya vile vitu vidogo kwa ubora wake, na kuhakikishia ipo siku utakuwa mtu mkubwa, utafanya kitu kikubwa katika ubora mkubwa, kwa sababu tayari una experience, una uzoefu wa kile kitu. So hakikisha haudharau kile kitu kidogo ambacho unakiona wewe kwako ni kidogo, huku ukidharau, na wakati kabisa ukianzia hapo kwenye kitu kidogo ulichonacho, basi unaweza kufikia kwenye kitu kikubwa. Nazungumzia kwa wale wanafunzi wangu ambao wanachukua kozi zangu za jinsi ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za majumbani na viwandani, kama vile kutengeneza masabuni haya, kutengeneza mafuta, kutengeneza sijui chaki na vitu kama hivyo tofauti tofauti. Wale watu wameamua kuanzia chini, lakini sasa kuna watu wengine ambao sio wavumilivu katika process. Wanasema trust the process. Kila kitu kwenye maisha ni process. Huwezi kwenda 10 bila kuanzia 1, huwezi kwenda 100 bila kuanzia 10. Yaani vitu kama hivyo. Zero, lazima uanzie kwenye zero ndio uweze kufikia kwenye 10. Kwa hiyo lazima uweze kufuata process, kufollow the process ambayo ni muhimu sana kwenye maisha ya kila binadamu, hasa katika maendeleo ya binadamu. Kwa hakikisha unaanzia chini. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyofuata. Mimi ni Pius Justus, mkurugenzi wa PJ Projects. See you.